Mikakati mingi ipo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba inazalisha wanafunzi au wahitimu wake ambao kwanza, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, wale wanafunzi wanaofikiri kujiajiri na kuajiri watu wengine baada ya kufikiria swala kuajiriwa, na kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaunganishwa na viwanda, kwa maana kwamba yale yanayofanyika viwandani na yale yanayofanyika chuo kikuu yaletwe pamoja, yani tuzalishe watu ambao wanaweza kutumika na kuvifaa viwanda vilivyopo hapa nchini Tanzania. Lakini pamoja na hayo ni kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano mkubwa wa shule kuu yetu ya biashara na wafanya biashara nje ya mipaka ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ukiangalia duniani kote, wanafunzi waliopita ni nguzo kuu sana ya chuo, kwa sababu wao ndio wanakuwa wana represent matunda ya kile chuo, jinsi kama wanafanikiwa, maanake chuo kinatoa matunda mazuri. Lakini pili ni watu ambao wametumika sana sana hata katika kufanya fundraising. Kwa hiyo kwa sababu ni lazima warudi kuchangia mahali walipokuwa wamepita, na kwa mamlaka mbalimbali ambazo wanakuwa wanazo, na wengine kwa nafasi mbalimbali walizonazo. Lakini pili, inasaidia tunapowarudisha nyuma wale alumni, inasaidia hata kuwa daraja zuri ambalo wanaweza kuwa wanatoa mentorship kwa wanafunzi waliopo, lakini wanasaidia hata kupata kazi kwa wanafunzi waliopo, na mara nyingi inaleta hata reference za wanafunzi wanaotaka kuja kujiunga. Na mara nyingi watu watatamani kwenda kujiunga na chuo fulani kwa sababu ya aina ya watu waliotoka mahali pale na walivyofanikiwa na ambavyo wanaendelea. Kwa tunafikiri ni ajenda muhimu sana ya alumni, ni ajenda muhimu sana ya kuangalia chuo kinaendaje, kinaendeleaje kujiambatanisha na kujihusisha na wanafunzi wake ambao wamepita mahali pale, na wale wanafunzi kwamba wanarudi wanasaidia kiasi gani, na chuo kwamba kionekane nacho kiendelee kufurahia na kuzungumzia mafanikio na kuyatangaza mafanikio ya wanafunzi wake ambao wanafanikiwa katika sehemu mbalimbali. Kwa kweli hii ni jambo la msingi sana. Nafikiri ni uchumi mkubwa wa chuo uliojificha, ukiacha kama ni chuo cha serikali, ukiacha jinsi gani wanasaidiwa na serikali, lakini number one resource, economic resource, is the power of alumni.
Shule Kuu ya Biashara tunaweza tukaita ni Center of Excellence kwenye eneo zima la biashara na ujasiriamali. Kwa hiyo tunafunza au tunatoa mafunzo mahususi kwa mtu kuweza akimaliza anaweza akajiajiri na kuajiri wengine. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunadhani tuna uwezo wa kulifanya, na kwa miaka yetu hii ambayo tumeendelea kutoa huduma za elimu kwa miaka 43 sasa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kinatimiza miaka 60, tumeendelea kutoa vijana wengi. Na tunavyoitizama Tanzania, zaidi ya 77% ya Watanzania kwa sasa tunavyozungumza ni vijana wa chini ya umri wa miaka 35. Kwa maneno mengine, hili ni taifa la vijana. Vijana ni wengi zaidi ya 77%.